Bwana Mungu Mwenyezi, na kuomba uibariki ofisi hii. Humo mpatikane afya, usafi, ushindi, fadhila, unyenyekevu, wema na upole, ukamilifu katika kushika sheria na shukrani kwa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika ofisi hii na kwa wote watakaoitumia sasa na siku zote na milele. Amen. Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa kuomba sana uiangalie ofisi hii, uibariki na kuitakasa na kuijaza mema yote. Watunze wote watakaokaa humo, wape baraka ya mbinguni, ulinde pia mali yao, wape riziki ya kutosha, wasamehe makosa yao, watimizie hamu yao ya kukutumikia. Watume malaika wa mwanga kutoka mbinguni wakae katika ofisi hii, walinde ofisi hii na wote watakaofanya kazi katika ofisi hii. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu, umeweka katika maji ishara kubwa zihusikanazo na wokovu wa wanadamu. Utuelekezee hisani yako tunapokuomba. Tutie nguvu ya baraka yako katika kiumbe hiki kilichotakaswa kwa namna nyingi, ili kitumikie mambo matakatifu. Neema yako, e Mungu, iwezeshe kuwafukuza pepo wabaya na kuondosha magonjwa yote. Vitu vyote vitakavyonyunyiziwa maji haya katika nyumba na makao ya waamini visiwe na uchafu wowote, wala visipatwe na madhara. Maradhi na balaa yasikae humo. Maoteo yote ya adui maoteo yote ya adui asiyeonekana yaondoke. Na kama kuna kitu chenye kuwaonea watu kwa sababu ya salama na raha zao, ikimbie kwa mnyunyo wa maji haya. Hivyo salama tunayoomba na kuipata katika jina lako takatifu ikingwe na mashambulio yote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, kwa unyenyekevu twakuomba sana, maana huruma yako haina mipaka. Basi kwa wema wako ibariki na kuitakasa chumvi hii uliyowapa wanadamu kwa manufaa yao. Wape wote wenye kupokea salama ya roho na ya mwili, kila kitu kitakachoguswa na kutiwa nayo kiokolewe na uchafu wote na mashambulio yote ya adui mwovu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa
Ona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, haleluya.
Wataokoka.